Mgeni wetu rasmi amechangia shilingi milioni 10.
Ni kuja kuchangia ukamilishaji wa ujenzi wa nyumba ya mapadri. Nyinyi ni mashahidi wote. Ukiangalia hili kanisa na nyumba ya mapadri wanaoishi zilijengwa pamoja. Nyumba wanaoishi mapadri wetu haiko vizuri. Kwanza ni fupi. Ukiingia mle ndani, kwa wale mlioingia mle ndani, kuna mabonde mle ndani, hakuna sakafu. Lakini hata vyumba vilivyokuwemo mle ndani si vyumba ambavyo vinastahili kukaa hawa mababa zetu. Lakini vile vile naomba niwapongeze waumini. Niwapongeze kwa namna moja au nyingine. Mwaka jana mlikuwa na kazi ya kujenga uzio, mkajenga na naona umekamilika kwa kiasi chake. Lakini vile vile nilivyokuja mwaka juzi nilisali misa ya usiku hapa. Ilikuwa ni misa ya Krismasi. Ile kanisa ilikuwa limepakwa rangi. Kwa hiyo umepaka rangi, naomba mjipongeze kwa hilo. Labda niseme neno moja. Hivi vyote mnavyoviona mlivyokuwa navyo majumbani na vile mlivyokuwa navyo sehemu mbalimbali sio mali yenu. Vyote vinatoka kwa Mungu. Na iko siku tutaviacha, tutakwenda hapa chini. Kwa hiyo unapoamua kutoa, unawekeza dhamana na roho na hazina mbinguni. Sio kwamba mtu anayetoa unasema anacho, hapana. Kila mtu anatoa kulingana na nini? Na uwezo wake. Sasa niwaombe rafiki zangu wote, bajeti yetu inatakiwa iwe milioni 50. Eti baba? Milioni 50. Lakini niliambiwa pia kupitia mwenyekiti wenu, kila jumuiya imechanga, sio? Si ndio? Sasa hawa wageni rasmi niliowaleta hapa, na waombeni lile salio ambalo halitakuwa limetimia tukamalizie, ili hatimaye mababa waweze kukaa kwenye nyumba ambayo ni nzuri.
Mimi nitakuchangia mifuko 100 ya simenti. Lakini pia bado nakuchangia kesi pia shilingi milioni 1,500,000.
Tumepata shilingi milioni 62,612,000 na senti 50. Vifaa tumepata ahadi ya mifuko 100 ya simenti, lakini na bati bando 13 geji 28.
Na washukuru wote ambao mmechangia. Mungu akafanye makubwa kwa kile ambacho umefanya hapa. Mungu akubariki mno. Ukiwa umelala, Mungu anyoshe mkono wake akubariki, ajaze mifuko ya pale ulipotoa, yale ambayo umeomba muda mrefu akupatie, yale ambayo hata hujaomba Mwenyezi Mungu akupatie. Asanteni kwa maajabu mlioonyesha hapa. Na mimi nimekuja, sikuwa nimejiandaa sana, lakini nitakuchangia. Yaani lazima nikuchangie. Mgeni rasmi na kutolea shilingi 500,000. Asante.
Makofi, makofi.